Unapangiwa tarehe, unaambiwa bwana, tarehe 5 wewe kusharipoti Pemba tena skuli kwa kwenda kuwasaidia wenzako, na tuko tunapewa yale masomo ya ziada tu ya jioni. Kwa na sisi kwetu, hebu tufanye utaratibu huo. Tunao watu wako chuo kikuu wanasomea ualimu, si tunao? Tuwaombe wale wanapomaliza, ikifungwa semester, jamani, njoni mtusaidie. Tunakuja tunasaidiana katika wale, tuko wachache, lakini tukiwaambia waje watakuja. Kwa hiyo waje wasomeshe angalau ile watusaidie katika yale masomo ya jioni. Napata kupumzika jioni, lakini yupo anatusaidia. Naomba ile walimu tulichukue. Tunao watu wetu wanaosomea ualimu wako kule, watusaidie japo yale masomo ya jioni. Naomba hilo tulichukue. Halafu jengine hili kwa wale walimu, labda niseme kwa hawa tunaotaka wanaosomesha watoto wanaokwenda kwenye mitihani. TC tupo. Mimi nakumbuka nilikuwa nikienda TC pale wakati mzee wangu yupo TC, nilikuwa nawaona walimu kila siku wanaenda kujifunza mambo mapya. Sasa ningeomba TC, Mwalimu Hamisi, naomba tulichukue tuwakusanye wale walimu wa darasa la 7 wanaosomesha wanafunzi wa darasa la 7, tukakae nao ili kubadilishana nao mawazo. Kwa nini utaani au kwa nini wapi mnapasisha, kuna njia zipi mlizokuwa mnazitumia kwa hawa wanafunzi? Mmenifahamu hapo eh? Yaani ni kama tunaenda ile mlisema kupata ile ziara ya kwenda kwenye skuli nyingine kujifunza, na hii nayo tuwakusanya wale walimu wa darasa la 7 au wale wanao katika wale wanafunzi wanaofanya mitihani kama ni form 4, tukakusanya pamoja, tukaanza kuulizana vipi tunafanyaje Miti Ulaya, vipi tunafanyaje Kizimbani, au vipi tunafanyaje Kojani. Tumefahamiana? Kwa hiyo pale tunaweza kupata wenzetu wanafanyaje na hawa wanafanyaje, tunakuja na kitu kimoja kuja kujenga Kojani yetu. Lakini sisi tukisema ni sisi kama sisi, hivyo itakuwa mwalimu kila siku atakiwa ajifunze, na si vibaya kumuuliza mwenzako somo hulijui, ukamwambia njoo nisaidie, yupo wa sekondari, mimi darasa la 7 kuna hii ya kipenyo siijui, ukamwambia mwalimu, mwalimu bwana, mimi hii ya kipenyo siijui, njoo nifahamishe leo nisaidie kusomesha, alafu na mimi nifahamishe tu tuendelee. Tusiwe wachoyo wa kusema mimi sijui, lakini kawa wewe huku huwafundishi lile jambo. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwenye hili kuhakikisha kwenye hili. Mwalimu Hamisi, tuchukue utuweke pamoja ili kwenye kujenga hili tunaweza kupata mawazo mengine ya wenzetu. Kwa nini wale wenzetu watoe watu 80, watu wangapi, sie tutoe wachache? Kwa hiyo hebu tubadilike kidogo, tuhakikishe kwamba hili jambo tunalifikia. Jengine hili naomba kwa kamati. Nakumbuka kikao kilichopita tulikubaliana basi kamati tuwe tunafanya vile vikao vyetu vya kila, tufanye basi miezi mitatu, na hili ni lako katibu, si la mwenyekiti. Katibu wa kamati ni mwalimu mkuu. Kwa nini mwalimu mkuu tuambie bwana tarehe fulani baada ya ile miezi mitatu tukutane, hebu tufanye tathmini wapi tulipo na wapi tunakwenda. Tuite kamati, tuite na walimu kama hivi, tunakuja tunazungumza, tunajua nini, kama kuna changamoto tunaweza kuitatua pale pale. Naomba ili tulichukue kwa walimu wakuu kwenye kuita hizi kamati, kila ikifika ule muda basi miezi mitatu tuwe tunakutana. Halafu jengine kwenye hili lizungumzwa hapa kuhusiana na hizi kamati, tunapomaliza kama hivi basi tuwaite wazee tuambie feedback, tumekaa kikao tarehe fulani, tumekubaliana 1 2 3, je, nyinyi mna mawazo gani? Mnifahamu eh? Kwa hiyo tukisha kuita hivyo kwenye jamii, basi hilo jambo itakuwa ni rahisi. Tunawaachia wao, wao ndio wenye kusema. Kwa hiyo wao watatoa mawazo yao na ya kwetu, kisha tutaendelea na kazi. Kwa hiyo naomba hilo nalo tulifanye kwenye kamati, kuita jamii, na huku jamii si ngumu. Tukiwaambia tu leo hapo tukutane, basi watakuja. Na hapa labda niwaambie tu, wakati tunakuja huku tulipata baraka za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulimwambia, na pia katika hicho kikao cha kamati ya ulinzi na usalama pia kilizungumzwa hili, na hasa kwa huku. Kwa hiyo tukasema sisi tunakuja, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutakuja naye pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kwa hiyo naomba tukaanze haya tulionayo, ili siku tukija tumwambie mheshimiwa, tulikaa hichi tukafanya 1 2 3, lakini tumekwama hapa. Tumefahamiana? Maana isije ikaja ikawa sasa tunakuja kujadili tena haya tulioyazungumza, tukayafanyie kazi haya, halafu tukija tunawaambia tumefanya hili lakini limetukwamisha hapa. Halafu na jengine, niwaombe walimu kwanza tuwe na mashirikiano katika sisi wenyewe kwa wenyewe na uzalendo wa hali ya juu katika hii kazi zetu. Hili ni muhimu sana. Kama tutakuwa tuna mashirikiano, tuko wamoja, basi naamini hapa tutatoa vipawa tena wengi sana. Na walimu wa madarasa, nakumbuka kule mwalimu anaposomesha ukimuuliza atakwambia darasani kwangu nina watoto watano, hawa uhakika na natoa kipawa. Hapo zamani mwalimu ajua hawa watano natoa kipawa, lakini hawa watatu nina wasiwasi, lakini hawa wanahitaji. Basi tuwafanyie tathmini wanafunzi wetu, tuangalie kwenye madarasa yetu wangapi tuna hawa tuna uhakika nao wa kwenda nao kwenye vipawa, na hawa kidogo wanahitaji msaada, na hawa wanahitaji msaada zaidi. Lazima tuwagawe katika mazingira hayo. Wakati unasomesha wewe ujue una maana, kuna mwingine ukimsomesha pale pale anachukua, lakini kuna mwingine atahitaji ukae naye kidogo, lakini kuna mwingine huyo pengine mpaka apate kikundi, apate muda wa ziada. Na hayo ndio yalivyo kwa wanafunzi. Hakuna mwanafunzi kwa wote ukimpa pale pale ndo amechukua. Kila mmoja na akili ya kuchukua taratibu. Naomba walimu hili tuliangalie zaidi kwenye madarasa yetu. Huyu yukoje, huyu yukoje na huyu yukoje. Kama tukimuona huyu anahitaji msaada zaidi, tunaweza kumwambia wewe, tukimaliza darasani nyewe watu watano, naomba tubakie kidogo. Na hivyo ndio ilivyokuwa hapo awali. Sote tumesoma katika mazingira hayo. Kuna wengine wale wanabakishwa, wewe na wewe kidogo nina mazungumzo na wewe, tunabakia. Akisha mwalimu atakwambia he, hapa anaanza kukufahamisha. Sasa pale mwanafunzi unajenga urafiki na mwalimu na atapenda kusoma. Lakini ili tukimpiga alafu tunamwambia ende zake, itakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo naomba ili walimu tulichukue, siku tukija tena kwenye kikao mtuambie, mimi kwenye darasa langu hawa nina hakika nao, hawa wanahitaji kazi ya ziada, halafu tuachieni sie kamati tujue tunafanyaje. Hayo mengine kama ni wazee wamekuwa wagumu, sisi tupo, tuambieni. Wazee tutakaa nao, tutawaita mmoja mmoja, kama tukiwaita kwa pamoja, lakini tutatumia utaratibu wowote kuhakikisha kama hawa watoto nao wanafaulu. Hatuwezi kwenda katika mazingira haya, majengo tunao mazuri, walimu tunao wazuri, tena sote ni sie hapa. Maana katika mazingira haya tukifanyiwa tathmini tutakuja kuulizwa, wale mbona ni wao kwa wao hawatoshi? Mmenifahamu eh? Kwa hiyo tuwaoneshe kama sisi wenyewe tunaweza, peke yetu sisi tunaweza. Mwisho, maana nishasema sana, mengine nitamwachia katibu. Katibu, tunaenda kusali. Jengine hili la walimu kama tulivyosema tunalichukua, lakini tuleteeni zile taarifa kwa maandishi. Naomba tukizipata kwa mapema, hizi ajira zikija tuziombe kwa upekee. Naamini tushapeleka hayo maombi yetu, lakini naomba tukila tukipata na tukiainishiwa, nahitaji walimu wawili wa hesabu, wawili wa nini, tunaweza kufanikiwa kwenye hili. Hili halina shida kwetu. Kwenye masuala ya kambi na mambo mengine, naomba kwanza tuanze na utaratibu huu niliosema, kuanza kuwabagua, kwanza kuwajua hawa wako katika level gani, hawa level gani, ili kuni. Lakini sisi tupo, wamekuja hawa, maana nilimwambia mheshimiwa mbunge kwenye hili, nikamwambia mheshimiwa mwakilishi pia, kwa hiyo na madiwani wapo. Kwa hiyo nasikia kama kuna mchango tunataka kufanya mitihani ili ya kuwafanyisha hawa mitihani watoto wetu, basi tuambieni tuna bajeti hii, Tumefikia hapa, mheshimiwa, tunataka mchango wako. Sisi ofisi zetu ziko wazi.